Kwanza nilisikia mwingine juzi ati anawaambia vijana, nyinyi nikienda mahali mchukue rungu na panga mkuje mniprotect. Yaani sasa wewe unafanya vijana wa Kenya wakuwe watchmen wako. Wakati unajivinjari unaenda kutafuta mambo yako na bibi yako, unawaambia vijana wa Kenya wakuje wakulinde.
Ladies and gentlemen, welcome back to HEZBON TV. Guys, don't try to swipe up this video. Sitaki kuswipe hii video, ensure that umelike ili YouTube waweze kurecommend hii video ikaweze kufikia kila mmoja hapa nchini Kenya. Ensure that umelike hii video. Mtazamaji wangu, William Samoei Arap Ruto, kumbuka walikuwa wakiweza kurushiana cheche za matusi akiwa pale Western. Unaona watazamaji wangu, aliweza kurushiana cheche za matusi wakiwa na Rigathi Gachagua na huyu anayejulikana kama anayesimamia chama cha Jubilee anayejulikana kama Matiang'i ameweza kurusha bombshell kwa William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya. Nataka tunikuwekee video ukasikize vile William Samoei Arap Ruto alikuwa akiweza kuzungumza, then ukaniambia pale kwenye comment section kwa maoni yako unanitazama kutoka maeneo gani, na kama huja like, ensure that ume like. Kama hauja subscribe, huenda ni mara yako kwanza kupata hii video, ensure that umesubscribe ili kila habari ambazo tutakuwa tunazipata tutakuwa tunakufahamisha kwa muda unaostahili. Hebu sikiza.
Wewe utaongoza nani? Kwenda jenga nyumba kwanza kwako, utafute bibi, ununue diaper, ujue gharama ya mbolea. Ni kweli ama si kweli? Wacha kutusumbua hapa. Utaongoza nchi ya nani wewe? Uweze kuongoza boma yako? Nyinyi si mnajua ule jamaa ako na pepo ya ukabila na chuki na kugawanya watu? Mnamjua hamumjui? Ule jamaa wa pepo si anazunguka kwenye makanisa, kwenye mazishi, kwenye barabara, ati anatuongelesha? Mtu mwenye ako na pepo ya ukabila na chuki na kisirani anatuambia nini kama Wakenya? Mtu ambaye ameenda kwa kitanda ya ndugu yake ambaye alikuwa anakufa, anaenda kumanipulate will ya ndugu yake ili awanyang'anye wajane na mayatima mali yao. Mtu ambaye ameenda akatia mimba mtoto mwenye yako umri ya mtoto yake, alafu akachukua huyo mtoto akamuua, anatuambia nini? Huyo ni mtu ya kuongoza mahali popote? Huyo ni mtu ya kuongoza jamii yoyote? Huyo mtu mimi nataka niwaeleze, I am giving notice. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? You cannot mislead this nation. A character who has no morals, a character who has gone to manipulate the will of his brother, to disenfranchise, to disinherit widows and orphans, and he wants to give us lecture about stealing. You cold-blooded thief, you cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. Kwanza mimi nauliza wengine waende gym kwanza, wacheni kula chakula mingi, tumbo karibu inapasuka, kichwa karibu inapasuka, mnalala kwa mkutano mchana, hata hewa mnaharibu. Kwendeni kabisa bure. Mount Elgon hoye! Mount Elgon hoye! Mnasema tuendelee na Kenya? Na hawa watu nitawakalia ngumu. Ah, bana, bana. Ah, bana. Ah, bana, bana, bana. Ama namna gani? Si ndio? Kwani mtu ambaye anataka kuharibu biashara ya mwingine anabembelezwa? Ah, bana, bana. Yeah. Nitawakalia ngumu sana hiyo watu wa kwende. Sijui kama tumeelewana jameni. Neguo. Neguo. Nethuraiguithania.